Huu ni msumari wa moto.
Na kukaribisha katika Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV. Kama ilivyo kawaida, Alhamis saa 3 usiku tunakutana katika muda maalum ambao tunafanya mjadala wa kitaifa, tukiwa tunafanya mazungumzo na watu mbalimbali, na tunayo furaha kubwa kwa siku ya leo kwa sababu tunaungana na mmoja kati ya wanasiasa kutoka kwenye vyama vyenye nguvu hapa nchini Tanzania. Kwa upande wa Zanzibar wanasema ni chama kikuu cha upinzani, ingawa wengine wanasema ni sehemu ya chama tawala Zanzibar, chama cha ACT Wazalendo, lakini kwa upande wa bara ni miongoni mwa vyama vyenye nguvu pia. Sijajua takwimu Bwana Zungu za chama kikuu cha upinzani nani huwa anazitumia kuzitangaza, kwa sababu napata shida kidogo.
Kwa bara si Zanzibar bara Chadema.
Kuna muda watu wanasema chama kikuu cha upinzani kile chenye wabunge wengi wa majimbo. Na ukija hapo ndo ACT inaingia, lakini wengine wanasema chama kikuu cha upinzani kilichopata kura nyingi zaidi za urais. ACT Wazalendo kwa status yake ikoje? Ni chama kikuu cha upinzani au miongoni mwa vyama vikubwa vya upinzani hapa Tanzania?
Asante sana. Ninaloweza kujibu kwa hakika kabisa ni kwamba ACT Wazalendo inazo sifa mbili. Sifa ya kwanza ndiyo chama kichanga zaidi katika orodha ya vyama vya siasa nchini Tanzania, kwa sababu wakati vyama vingi tulivyonavyo sasa vikiwa vinaadhimisha miaka ama 30 ama pungufu kidogo ya hiyo tangu vianzishwe, kwa sababu vingi vilianzishwa miaka ile ya 90. ACT Wazalendo ilianzishwa 2014, kwa hiyo inakuwa haijatimiza hata miaka 10. Kwa hiyo ni ukweli kwamba ndio chama kichanga zaidi. Sifa ya pili na ambayo inaweza ikawa mjadala, lakini na hakika kwamba wachambuzi wengi wa kisiasa watakubaliana na mimi, ndio chama kinachokuwa kwa kasi zaidi nchini Tanzania kuliko vyama vyote, na kitafanikiwa kutimiza yale mafanikio ambayo wengine waliyatimiza kwa miaka 30. Sisi hesabu zetu zinaonesha kwamba tutayatimiza kwa miaka 10. Juu ya chama kikuu cha upinzani, huwa hatuupendi mjadala huo kwa sababu unajenga picha ya kuridhika na ukuu katika kambi ya upinzani, wakati lengo halisi la chama cha siasa ni kushika dola ili kuleta tija na ustawi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa ulivyoniuliza, kwa jicho la kiuchambuzi, vigezo viwili vimekuwa vikitumika kupima chama kikuu cha upinzani. Cha kwanza ambacho tumezoea ni kwamba kile chama ambacho kina wabunge wengi wa kuchaguliwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huchukuliwa kwamba ndio chama kikuu cha upinzani, na kama watakizi matakwa ya kikanuni huwa kinapewa kabisa nafasi ya kuunda kambi rasmi ya upinzani bungeni. Sasa kwa kigezo hiko, wabunge wa upinzani ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako 8, na nusu ya wabunge hao kwa maana ya wabunge 4 wanatoka chama cha ACT Wazalendo. Hivyo basi ACT Wazalendo inakuwa imekidhi kigezo hiko. Lakini kigezo cha pili ambacho wachambuzi wengi ukitumia ni cha mtandao wa chama, kwa maana idadi ya wanachama na kusambaa kwa chama katika nchi, kura za wabunge, madiwani na urais. Kwa kweli ukitazama kipengele hiko utaona kwamba ACT Wazalendo tunaweza tukatazama kama namba 3. Lakini hakika ninayoweza kuwapa, tunavyoelekea 2024 serikali za mitaa na 2025 uchaguzi mkuu, kama mtendaji mkuu wa chama naweza kusema pasi shaka yoyote kwamba the future is purple, mustakabali wa siasa za Tanzania unaenda kushikwa na ACT Wazalendo.
Tupo na Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, na kwenye mazungumzo yetu kwa siku ya leo tuna mambo mengi kidogo, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kina mambo yake mengi, hasa kwa sababu ya kasi yake ya ukuaji, lakini misimamo yake ambayo imekuwa ikikinzana na vyama vingine vya upinzani. Sasa hivi kuna mjadala ambao unaendelea, mjadala wa Tume Huru ya Uchaguzi na Katiba Mpya.
Naam.
Na katika hilo kuna mambo mawili ambayo ACT mmetofautiana na wenzenu, baadhi ya wenzenu wa vyama vya upinzani ikiwemo Chadema na NCCR Mageuzi na hata chama cha Wananchi CUF. La kwanza ni kushiriki kwenye kinachoitwa kikosi kazi kinachotathmini na kuangalia uwanja wa kisiasa.
Nyie mnashiriki, wenzenu wamesusia kuwemo kwenye hicho kinachoitwa kikosi kazi. Lakini cha pili, wenzenu wanasema katiba mpya kwanza. ACT Wazalendo mnasema tuanze na tume huru ya uchaguzi ndipo tufate na katiba mpya. Tofauti yenu na wenzenu inatokana na nini hasa? Nini hoja yenu mpaka mmetofautiana na wenzenu?
Shukran sana. Kwanza sisi ACT Wazalendo tunaongozwa na falsafa ya kipenzi chetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye mpaka umauti unamkuta alikuwa mwenyekiti wa taifa wa chama cha ACT Wazalendo. Ukitazama nyuma kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 tulipitia madhira makubwa sana, na msimamo rasmi wa ACT Wazalendo ni kwamba 2020 hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi. Demokrasia ilitundikwa msalabani, na kwa mara ya kwanza katika chaguzi ambazo tumezifanya tangu 1995 tumekuwa na kurudi nyuma kwa kasi sana kwa ustawi wa demokrasia ya vyama vingi, ukifanya uchambuzi linganishi na chaguzi zilizopita. Kwa hiyo ilitarajiwa katika madhira makubwa ya namna hiyo, basi mkondo ambao ACT Wazalendo ingeuchukua pengine ungekuwa mkondo wa kususia ama kugomea kushiriki lolote lile ambalo linaasisiwa na serikali. Lakini Maalim alitupa funzo moja muhimu sana. Mosi, tuliambiwa ni muhimu tuwasikilize wanachama wetu. Kwa hiyo twende chini tukawashirikishe wanataka nini. Lakini la pili, kiongozi, na hili mimi nimeendelea kulishika na nitaendelea kulishika katika maisha yangu yote ya kisiasa, kiongozi makini afanye maamuzi kwa ajili ya kuwapendezesha watu. Kiongozi makini achukue njia kwa sababu njia hiyo itampa umashuhuri. You don't take away because it's popular. Hauchukui njia kwa sababu itakufanya ukwepe mishale katika mitandao ya kijamii au katika mwitikio wa vyombo vya habari na umma kwa ujumla wake. Kwa hiyo Maalim alituambia, ukitazama huko tulikotoka, njia mzuri ni kufuata mkondo wa maridhiano ya kitaifa na muafaka wa kitaifa. Tunahitaji kujenga ushawishi kwamba kuna makovu mengi sana tumeyapitia huko tulikotoka na yanahitaji kutibiwa. Na mimi nilipewa mzigo wa kwenda kutamka kwamba tunakubali kujiunga katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, tunawaruhusu wagombea washindi wetu wachache walioshinda viti vya ubunge waende katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo hivyo kule Zanzibar baraza la wawakilishi na madiwani ambao tumewapata. Na ndipo msamiati ukazuka, tunahitaji kuponya nchi. Wakati huo Twitter ilikuwa ni kitu cha kudhihakiwa kwamba hawa jamaa ni waponya nchi, wanazungumza katika hali tuliyokuwa nayo hii, wanaleta habari ya kuponya taifa. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa ni unpopular kusimamia misimamo ya namna hiyo. Na pia Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, tulisikiliza kwa umakini sana hotuba zake za mwanzo, hasa hotuba aliyoitoa alipoapishwa kwa rais wa awamu ya sita na hotuba ambayo alitoa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza. Alisema kwamba anaomba ushirikiano kutoka katika vyama vya upinzani ili kufanya kile ambacho Rais Samia alikiita kufungua ukurasa mpya wa kisiasa. Kwa hiyo haya ya Maalim Seif na huu ukurasa mpya wa Rais Samia ukiyachanganya kwa pamoja ndio yaliyosukuma misimamo ambayo mpaka sasa tumeendelea kuwa nayo. Na nataka kuhakikishia ndugu Chazi, kama wadadisi wa mambo watachunguza kwa makini njia ambazo zinafuatwa sasa na vyama vyote, njia inayofuatwa na Chadema, njia inayofuatwa na CUF, njia inayofuatwa na NCCR Mageuzi na wadau wa kisiasa kwa ujumla wake, ni njia ambayo imechongwa na kuongozwa na ACT Wazalendo. Na mimi niko tayari kwa mjadala wa wazi na mtu yoyote ambaye anapinga hili tunalolisema. Nikupe mfano kwa kuhitimisha kwenye eneo la katiba. Msimamo wa ACT Wazalendo ni upi? Na tumeuweka vizuri sana kwenye kijitabu chetu hiki ambacho tumepeleka kama maoni kwenye kikosi kazi. Tumesema hivi: mosi, Tanzania inahitaji katiba mpya kwa sababu mchakato wa katiba mpya ulishaanza muda mrefu ukakwamisha 2014 kwa sababu ya tamaa ya serikali iliyo madarakani kushinda uchaguzi. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya sasa ni kumalizia mchakato wetu ulipokwama, Na tumeeleza namna gani tutakwamua mchakato. Tumesema tunahitaji kwa kweli mjadala wa kitaifa kuhusu wapi tuanzie na namna gani tutapata katiba ambayo inaakisi maoni ya wananchi, kwa sababu kuna debate inaendelea, kuna rasimu ya Warioba, kuna katiba pendekezwa. Haya yote yatawezekana kwenye mjadala wa kitaifa wa katiba mpya. Kuna mambo ambayo ni highly contested juu ya muundo wa muungano, juu ya madaraka ya rais, juu ya madaraka ya vyombo ambavyo ni vya kidola kwa maana ya bunge na mahakama, na masuala ya mifumo ya uchaguzi. Haya yote yanapaswa kumalizwa vizuri kupitia mjadala wa kitaifa. Tunachopishana na wenzetu sio kwamba sisi hatutaki katiba, tunataka na wanajua tunataka, kwa sababu tunazungumza kila siku mdomoni kwamba sisi tunataka katiba mpya. Sasa tunachoeleza wenzetu ni kwamba ili upate katiba mpya, hatua ya mwisho kabisa ni kura ya maoni ya katiba mpya. Kura ya maoni itafanywa kwa utaratibu wa kiuchaguzi, ndio tulivyozoea dunia mzima kwamba ukienda kupiga kura ya maoni ni kama kura ya kawaida, kunakuwa na daftari, kunakuwa na mchakato ule ambao ni electoral wa kiuchaguzi unafanywa pale. Chombo gani sasa ambacho kitaenda kusimamia kura ya maoni? Sisi tukasema ni lazima tume ya sasa ifanyiwe mabadiliko makubwa ya kimuundo, mabadiliko makubwa ya kisheria, ili iweze kusimamia maoni ya wananchi. Na usipofanya hivyo, kazi yote itaenda tena kupoteza fedha ambazo zimepotea katika mchakato wa 2014. Kwa maana ya kwamba mnatengeneza mjadala wa kitaifa na mnatoka mnakuwa na draft sasa ambayo mnasema iende kwenye kupigiwa kura, alafu kule kwenye kura yuko rafiki yangu Dr. Maela na tume yake wako kule wanasema bwana, Watanzania 90% wameikataa rasimu hii ama wameikubali. Kwa sasa na mimi ni kiongozi kijana, by the way najisikia fahari kuwa katibu mkuu kijana zaidi kuliko makatibu wakuu wote wa vyama vya siasa Tanzania. Kwa hiyo tunajichanganya na vijana wenzetu chini na tuna lugha zetu za ujana ujana. Huwa nawaambia tuweke dau mezani. Hii njia tunayoipendekeza sisi, mimi huwa nikienda kwa mfano kwenye ziara Mwanza wapi, naambia mimi naweka milioni 1, wewe weka 1000. Mimi nasema tutakuwa na majadiliano ya kitaifa, then tutakuwa na maboresho ya sheria ya tume, sheria ya mchakato wa katiba mpya na sheria ya kura ya maoni. Tukitoka hapo tutaunda tume ya wataalamu kwa ajili ya kuchakata yale maoni ya wadau. Baadaye tutakuwa na tume ambayo tutakuwa tumerekebisha kwa marekebisho ya kisheria, alafu tunaipigia kura ya maoni katiba mpya. Wewe unasema kwamba this is not the way, ambayo sisi tunaita ni tume huru ya uchaguzi kuelekea katiba mpya, una solution gani? Na wakija kwenye majadiliano haya muulize rafiki zetu Chadema na wengineo kwamba unasema unataka katiba mpya, kura ya maoni itafanyikaje? Haya, swala la pili critical, tunakwenda ukisoma bajeti ya mwaka huu hauoni kipengele chote cha katiba mpya. Hiyo inamaanisha mapambano bado yanaendelea, ingawa kuna mafanikio machache yamepatikana ikiwemo CCM kukubali sasa kwamba na yenyewe inakubaliana na mchakato wa katiba mpya, lakini inakuonesha kwamba tuna safari. Sasa serikali za mitaa imebakiza miaka miwili tu, na kunakuwa katiba zile zinakuwa na kipindi cha mpito mpaka katiba ikamilike ianze kutumika. Tuliwahi kuuliza wenzetu, nadhani ni ndugu Rema, God bless, kwenye moja ya majadiliano ya mitandaoni kwamba kwa akili yako ya kawaida na hii tunavyokwenda, unaona kweli tunakuwa na serikali za mitaa na tutakuwa tayari tumeshaipata katiba ambayo itapatikana na kuanza kutumika, ukizingatia hatua tuliofikia sasa na ile hali ya kipindi, mahitaji ya kipindi cha mpito. Anasema hata kama katiba haitopatikana katika kipindi hiko, basi tusogeze mbele, tusifanye uchaguzi wa serikali za mitaa, tusifanye uchaguzi mkuu. And these are the questions watu hao wanapaswa kuulizwa. Tunabidi tufanye mjadala wenye maheshimiano. Kwa hiyo njia tunayokwenda nayo sasa, nataka kuhakikishia wala hatujapishana yoyote, na nawahakikishieni hata vyama vingine slowly vinakuja kwenye njia hiyo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe aliwahi kuhojiwa akiwa anazungumzia na diaspora wenzetu wanaoishi nje kupitia majukwaa ya mitandaoni kwamba vipi kama hatupati katiba, unadhani kwamba unaweza kushiriki uchaguzi? Anasema ya, ninavyoona mazingira yalivyo sasa tunaweza kushiriki. Hiyo ni njia ya ACT, lakini ACT inasema hatupaswi kufikiria kushiriki bila kuwa na chombo ambacho kimekuwa reformed katika kipindi cha mpito kabla ya kuelekea kuipata katiba mpya. Si kazi yetu ni kuonyesha njia.
Na hapo kwenye umezungumza tume zaidi ya 4, wakati hichi ambacho tunakiita kikosi kazi bado kazi ile haijamaliza, na bado utanisaidia hapo kama kuna deadline ambayo wamejiwekea. Maana yake kwa hayo uliozungumza, unataka kutuambia kwamba hichi kipindi cha miaka 3 iliyobaki ni ngumu kupata katiba mpya. Maana yake lazima kuwe kwanza na tume huru ya uchaguzi, kama nimekuelewa ama sivyo?
Asante. Na niseme kwa ufupi juu ya kikosi kazi. Tulikwenda kwenye mkutano wa wadau wa vyama vya siasa mwishoni mwa mwaka jana, na tukakubaliana tuunde chombo ambacho kitasaidia maoni ya wadau walioshiriki mkutano ule na maoni mengine yatayoletwa baadaye yaweze kuchambuliwa vizuri. Ni kikosi kazi cha wadau. Na kwa kweli mimi nafahamu chama kimoja tu ambacho hakijapeleka maoni yake kwenye kikosi kazi, na ninafahamu kwamba chama hiko tayari kimo katika mazungumzo na CCM. Hao unaweza ukakimbia kikosi kazi lakini unazungumza na CCM. Sasa kama unazungumzia habari ya credibility gap, kwa maana ya kuaminika kwa baadhi ya watu, unaweza ukawa unamkwepa fulani kwenye kikosi kazi huku unazungumza na nani? Na CCM.
Unazungumzia Chadema.
Ni udhaifu gani uliokuwepo kwenye kikosi kazi ambao CCM wana usafi nao? Sasa mimi I don't see the logic, sioni mantiki yoyote. Kwa hiyo jambo zuri na wao wameshakuja kwenye pipe, wanazungumza kwa namna yao wenyewe, na ninaamini mimi mwisho wa siku mawazo yale yote yataangukia katika mkondo ule ule. Kitu muhimu, sisi kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto aliteuliwa kushiriki katika kikosi kazi, na lugha iliyotumika kikosi kazi kitapewa kipindi maalum kifupi, na lugha iliyotumika muda ule ilikuwa miezi michache mitatu, I don't know, imeshazidi. Hoja yetu ACT, hoja yetu ACT, kikosi kazi kimalize kazi yake mapema sana, na nina imani kwamba hoja hii inasikika.
Hamjamaliza kazi bado.
Hatutoridhika kusikia tena kuna miezi mitatu mingine kutoka tarehe ninayozungumza sasa, kikosi kazi kinaendelea na majukumu yake, kimalize, kitoe ripoti yake, ili yale mapendekezo yanayohusu mageuzi ya kisheria, yanayohusu mageuzi katika katiba na mageuzi ya kitaasisi yaweze kufanyiwa kazi, kwa sababu hatuna muda wa kutosha. Na uwepo wa ndugu Zitto, niliwahi kusema pahala, sisi tulikuwa na majadiliano ya ndani, ameteuliwa kwenda katika kikosi kazi, tumruhusu kama chama ama tumzuie? Hekima ikasema katika nchi zetu hizi za Kiafrika mifumo yake ni too presidential, yani mifumo yake imeegemea sana katika taasisi ya urais, na utashi wa rais huwa ni kitu muhimu sana katika kufanya mageuzi. Sasa Mheshimiwa Rais amejicommit kwamba tutoe mawazo. Katika salamu zake za mwaka mpya, kama mnakumbuka, akasema yale mawazo yetu yote tutayatoa yatazingatiwa. Na kulikuwa na mfano hapa mdogo. Kikosi kazi kilikuja na mapendekezo kwamba mchakato wa katiba mpya uanze 2025. We said no. Tulisema kwamba hatukubaliani na jambo hilo kwa sababu hatukusema hivyo tulivyokutana Dodoma. Na nashukuru hawazungumzi tena ile lugha ya katiba mpya, mchakato uanze 2025. Kwa hiyo sisi tuliona ni muhimu kama chama tushiriki kikosi kazi, ndugu Zitto kwa niaba yetu atoe mawazo chanya mule. Hakuna kitu bora zaidi katika mchakato wa mabadiliko kama kushiriki katika mchakato, kutoa mawazo yako ili uchukue njia nyingine pale mawazo yanapopuuzwa. Hauwezi kutoa hukumu, unaitiwa jambo la maana, unasusa, unafanya hukumu kwamba hili halitofanyiwa mazingatio. Unaenda unatoa maoni. Kama maoni yetu yakipuuzwa, tutakaa chini, tutakuna vichwa, tutatafakari na kujua njia ya kuleta msukumo zaidi. Na tunafarijika ukifanya tathmini juu ya masuala ambayo mpaka sasa tangu tufanye mkutano wa wadau na mwitikio wa serikali, kwa sababu imekuwa ikitoa mwitikio baada ya muda fulani juu ya masuala fulani. Tunafarijika kwamba kwenye ajenda ya katiba mpya sasa ni ajenda ya wote. Yaani CCM inasema nataka katiba mpya, Vyama vya upinzani vinasema vinataka katiba mpya. Hayo ni matunda ya mazungumzo kwenye tume ya uchaguzi. Tunafarijika kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema nendeni mkakae, mzungumze, mlete hoja za mabadiliko ya tume husika tuibadilishe. Na sisi hoja yetu mabadiliko ya tume yafanyike 2022 na mchakato wa katiba mpya uanze Oktoba, kwa sababu tumekipa kikosi kazi muda usiozidi muda huo kwa kweli. Sisi kwa maoni yetu, ili tuanze sasa ile michakato ya kubadilisha katiba.
Uone Ado, sio kwamba ni gumu hili, kwa sababu licha ya CCM kukiri, lakini wanawakimbia hawasemi ni lini. Na hata Mheshimiwa Rais mara ya mwisho pengine anasema uchumi uimarike alafu katiba itakuja, na tunaona dunia jinsi ambavyo inapita kipindi kigumu kiuchumi. Kwa CCM kutokutaja siku rasmi ama tarehe rasmi kwamba ikifika muda huu mchakato wa katiba uanze, badala yake wanakuwa kama wanazunguka zunguka hivi. Hamuoni kama muda unazidi kwenda na pengine ni kama wanawazuga hivi? Maana kwa nini msiambiwe muda rasmi, badala yake mnaunda tume ambayo pia ukomo wake bado ni kizungumkuti?
Kwanza, katiba ni jambo la wananchi. Katiba sio jambo la wapinzani, katiba sio jambo la CCM. Wajibu namba moja tulionao ni kuondosha hii dhana kana kwamba katiba ni nyenzo ya mapambano ya kimadaraka, kwamba tunataka kuitumia katiba kushinda uchaguzi na wengine wanaizuia katiba ili kulinda madaraka. Katiba ni nyenzo ya ustawi wa kijamii. Katiba ni nyenzo ya uwajibikaji wa serikali. Katiba ni nyenzo ya haki za binadamu. Ni tunahitajika kutoa elimu ya kutosha ili mkulima mashambani ajione ndani ya katiba. Yaani mfanyabiashara machinga barabarani ajione ndani ya katiba. Tukishafika hapo basi hakuna anayeweza kuizuia katiba. Mimi naona tupo pazuri. Hatua ya CCM kukiri kwamba ajenda ya katiba ni muhimu sana ni hatua ambayo tunapaswa kujivunia. Sasa tusizani kwamba itakuwa ni rahisi kwamba baada ya kutamka vile basi katiba mpya itapatikana. Hapana, tunapaswa kuongeza msukumo, tuwe na mashikamano, ushirikiano mpana, wanaita grand coalition, ambao ni beyond vyama vya siasa. Tuwalete mezani viongozi wa dini, na tunafarijika majuzi tulikuwa na jukwaa kubwa la viongozi wa dini limeandaliwa na Baraza la Kanisa Katoliki Tanzania, Baraza la Maaskofu. Tunahitaji viongozi wa dini, asasi za kiraia, waandishi wa habari na vyama vya siasa na makundi mengine muhimu katika jamii. Sote kwa pamoja tutoe mchango wetu, tulete vuguvugu. Tukifikia hapo pa kutengeneza Grand Coalition for Constitutional Reform, yani vuguvugu kubwa la kijamii kwa ajili ya kupatikana kwa katiba mpya, hakuna mtu ambaye atakuwa na dhamana ya kutoa tarehe, hakuna mtu ambaye anaweza kulizuia vuguvugu hilo. Kwa hiyo tuendelee na mapambano na tushirikiane, tujikite sana kwenye mambo yanayotuleta pamoja. Pia hilo ni somo zuri sana. Sisi na Chadema na CUF na NCCR tuna tofauti zetu, ndio tofauti wa vyama vya siasa, lakini tofauti zetu ndogo ndogo zisitugawanye katika ajenda pana ambazo ni za manufaa kwetu sote, ikiwemo ajenda ya katiba mpya.
Hii ni Wasafi TV na huu ni Msumari wa Moto. Nipo hapa Charles William pamoja na Zungu. Tupo na Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, katika mazungumzo ya Msumari wa Moto, na tumeanza kupita katika eneo la katiba ambalo Bwana Zungu na uhakika bado atalirejea rejea tena katika baadhi ya maeneo, lakini Ado, ulishiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, uchaguzi ukiwa unagombea jimbo la Tunduru Kaskazini.
Naam.
Na katika uchaguzi ule pamoja na mambo mengine, lakini ni uchaguzi ambao wewe ulipoteza na tulishuhudia ukileta nginja nginja katika jimbo lile kwa kupinga matokeo. Ambacho kinaonekana ni kwamba uchaguzi wa 2020 nyinyi mnauona vyama vya upinzani kwamba haukuwa uchaguzi ambao ulikuwa huru na wa haki. Kwenye tathmini yenu ya ndani kama ACT Wazalendo, tathmini yenu ukiacha matokeo ya tume, mmepata ripoti kwamba mlipata ushindi wa majimbo mangapi katika majimbo mliosimamisha wagombea?
Asante sana. Kwanza Ili uweze kujua kwa hakika ulishinda, bado unahitaji miundombinu ya tume, kwa maana ya kwamba uwe na mawakala wako waapishwe, alafu waende katika vyumba vya kupigia na kuhesabia kura, washiriki michakato ya kupiga kura na kuhesabu kura, alafu baada ya hapo waweze kushuhudia matokeo yakitangazwa na wakabidhiwe nakala za matokeo. Zile nakala za matokeo zinakuwa ni nyenzo ya kuwasaidia kujibu sasa swali lako kwamba majimbo mangapi mmeshinda. Uchaguzi ulivurugwa na kiwango cha uvurugaji kina vinyima vyama vya siasa uwezo wa kusema kwa hakika kwamba majimbo mangapi tulishinda. Nitakupa mfano mdogo. Katika jimbo ambalo mawakala wako wameondoshwa, hakuna tena hapo uwezo wa wewe kusema ili jimbo ama ulishinda ama ukushinda, kwa sababu watu watakwenda watashindilia kula zao kwenye masanduku ya kupiga kura, watatoa matokeo yanaonyesha ulishindwa. Lakini katika baadhi ya majimbo sisi tuna hakika kabisa kwamba licha ya uvurugaji wote wa mfumo wa uchaguzi, bado yako majimbo ambayo mpaka dakika ya mwisho tulistahili kushinda, na yako mengi. Hivi sasa ningekuwa nazungumza ni katibu mkuu wa chama ambacho majimbo tumepata kwa uchache kabisa ukijumlisha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania majimbo 30. Na hili nakuambia kutoka katika nafsi yangu. Leo hii huwezi kuzungumza ni kwa namna gani Ado Shaibu ameshindwa Tunduru Kaskazini. Mimi nilitoka Tunduru Kaskazini na moyo mweupe kabisa kwamba nilishinda jimbo lile. Huwezi kuzungumza ni kwa namna gani Abdalla Mtutula alishindwa jimbo la Tunduru Kusini. Hivyo hivyo kwenye baadhi ya maeneo. Hivi unazungumzaje ndugu Suleiman Bungala Bwege alishindwa Tunduru Kusini, ama Zitto Kabwe alishindwa Kigoma mjini? Ningeweza kuendelea kuorodhesha majimbo mengi ya namna hii ambayo mpaka dakika za mwisho licha ya changamoto zote sisi tunaamini kwamba tulishinda. Ndio maana kwa mfano Tunduru Kaskazini, hata ile basi kusema Ado ameshindwa ile saa 12 ama saa 1 hata saa 7 hata saa 9 basi za usiku inashindikana, kwa sababu unajaribu kupanga mambo yako, licha ya shida zote zilizopangwa bado hayapangiki. Mimi nimepata matokeo yangu rasmi ya NEC mchana wa siku ya pili, ndio tunaitwa sasa, maana yake ni tamko la kuitwa kwamba hesabu sasa zimeshakaa sawa. Kwa hiyo na haya ni matokeo. Hivyo hivyo hata kwa vyama vingine nadhani, japo sifahamu takwimu halisi za wenzetu, lakini naamini watu kama Freeman Mbowe sio rahisi kusema kwamba alipoteza pale Hai, na hivyo hivyo kwa maeneo mengine tungeweza kufanya uchambuzi mwingi. Siamini. Na ukisoma trend kama mchambuzi 95 mpaka 2015, mtiririko wa ukuaji wa idadi ya wapinzani bungeni umekuwa mkubwa sana. Ni vyama tu vinapishana, safari anakuwa huyu, safari nyingine anadondoka huyu, anakuwa mwingine, lakini zile namba za uwakilishi ndani ya bunge na katika mabaraza ya halmashauri ya madiwani imekuwa ikiongezeka. Sasa swali la kiudadisi, kwa nini 2020 ile trend ambayo tayari ilikuwa imeshajijenga kwamba wabunge grafu inakuwa bungeni, kwa nini ghafla ikawa bunge 8? Ni kweli kwamba CCM ilikuwa imefanya utekelezaji wa kihistoria wa ilani yake na kwamba maendeleo tuliyoyapata yalikuwa ni makubwa ya kupigiwa mfano, mpaka watu hawa ambao sasa walituchagua kwa makumi na makumi ndani ya bunge sasa ghafla wametupa siti 8.
Kuna watu ambao wakitathmini wanaona kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo vyama vya upinzani watu walioshinda mwaka 2015 na walichokifanya kuelekea mwaka 2020, wanaona ni wazi kwamba wananchi ambao wanapenda upinzani walikuwa disappointed na vitendo vilivyokuwa vinafanywa na viongozi wa vyama vya upinzani, wale waliokuwa wakiunga mkono juhudi, wakiwemo madiwani wa ACT Wazalendo ambao waliunga mkono juhudi wengi, wabunge wa vyama vingine, Kafu, Chadema na kadhalika. Wanaona ni kama mlitengeneza anguko lenu wenyewe kwa kuwa na viongozi walioaminika na wananchi, lakini wakakimbilia CCM. Kwa hiyo kilichotokea 2020 ni kama wananchi waliona kwamba hata tukichagua mtu wa ACT baada ya muda mfupi baadaye anaweza akajiunga na CCM, kwa hiyo ni bora tuiache CCM iendelee kuwepo. Hamuoni kama hii hamahama na kukosa msimamo kwa viongozi wanaochaguliwa upinzani ni sehemu ya disappointment ambayo mnawapa wananchi wanaochagua upinzani?
Asante. Kwanza Charles, na mimi nakueleza haya yanatoka moyoni mwangu. ACT Wazalendo Wakati wa kushamiri kwa hicho kinachoitwa kuunga mkono juhudi, mimi nilikuwa ni katibu mwenezi, maana yake msemaji wa chama, na kwa nafasi hiyo, maana yake katika ile kuwa quotable, kunukulika na vyombo na kadhalika, ukimwacha ndugu Zitto ambaye ndio mkuu wa siasa na sera katika chama, maana yake mimi nilikuwa nafuatia. Kama watu walikuwa wanahangaika na madiwani na wabunge na kadhalika na wanasiasa wa ngazi zingine, nadhani kwamba watu wa aina yetu hawakufikiwa. Yani we ndio mwenezi wa chama,
Ulifikiwa?
wewe ndio katibu mwenezi wa chama. Kama mtu anataka kumuumiza Zitto, yani si ibidi business number one kumpiga mtu panapouma. Maana ilikuwa ni kumtolea mwenezi wake, wala huwezi kuhangaika na makatibu wa majimbo sijui mkoa.
Kumbe ulifuatwa.
Ninachotaka kueleza kilichotoka, ndio maana nimesema kinatoka moyoni.
Kujua pia hapo iko.
Kilichofanyika hakikuwa kuunga mkono juhudi za maendeleo, hakikuwa kwamba mambo yalikuwa yakifanyika vizuri sana katika serikali ya awamu ya tatu. Mbona imekoma sasa? Ina maana ule upepo wa watu mamia kwa mamia wanaunga mkono juhudi, ina maana sasa CCM imesimama sasa kuleta ile kasi ya maendeleo, ndio maana uungaji mkono juhudi mfano umesimama. Hapana, ile deal imesimama na wale wachezaji waliokuwa yani wale unajua wachezaji wana mameneja wa kusajili wale na nini, mawakala na wale mawakala wa usajili wale nao wengi ndio wako pembeni waliokuwa wakisimamia usajili wa kuunga mkono juhudi. Na philosophy nadhani ya utawala wa awamu ya sita na uwenyekiti wa Mama Samia pengine ipo katika namna tofauti. Kwa hiyo hakukuwa na kwamba tulikuwa tunaunga mkono juhudi za maendeleo, hilo halikuwepo. Lakini ni kweli ni jambo, mimi nimetoka kufanya ziara kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, ni jambo linalowasononesha watu sana. Katika rai tumepewa huko chini ni usaliti, kwamba moja ya mambo yanayofanya watu sio wachague CCM, hapana, waache kwenda kupiga kura, ni kile kitendo cha kwamba wamechagua viongozi wao wakawa madiwani na wabunge, alafu kesho wanahama wanakwenda chama kingine na wanarudi kuwaomba nafasi zile zile ambazo waliwachagua kwenye vyama vingine. Ni jambo ambalo limeacha madhara makubwa sana chini. Rai yangu hasa kwa wanasiasa vijana, ni muhimu sana sisi vijana tutangulize mbele utumishi kwa umma, tutangulize mbele mapenzi kwa watu wetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kweli atusitiri na tamaa za tumbo, kwa sababu kuunga mkono juhudi kwa sehemu kubwa msingi wake ulikuwa ni tamaa za kwamba nataka ubunge, na ninavyoona mwelekeo huu mchezo unavyokwenda, ubunge wa upinzani hauwezi kupatikana, kwa hiyo unahamia upande wa pili ili uweze kupata ubunge. Naam.
Bwana Zungu.
Ado, niambie nyinyi kama ACT mnajifunza nini katika baadhi ya migogoro ambayo inatokea kwenye vyama vyenzenu vya upinzani? Tunaona sasa hivi NCCR, lakini kuna wakati ilikuwa CUF ambayo ikawafaidisha nyinyi mkavuna kweli pale, na kuna wakati Chadema ingawa bado walibaki imara. Hii migogoro ya mara kwa mara ya vyama vya upinzani unafikiri inatengenezwa kwa makusudi sehemu fulani ili kuzuia upinzani usikue, ama upinzani bado haujakomaa na ndio maana wao kwa wao wanakuwa na migogoro mpaka sisi huku nje tunajua na vyama vinabaki katika hali mbaya mara baada ya migogoro?
Asante. Kwanza huwezi kuzuia migogoro. CCM imekuwa na migogoro na wapinzani tumekuwa na migogoro. Jambo muhimu sana kwa taasisi yoyote ile madhubuti, ni muhimu sana kuhakikisha migogoro inayotokana na mgongano wa mawazo ama na sababu nyingine zozote zile haisababishi taasisi kuyumba. CCM imeonesha imekuwa ikishughulikia migogoro yake ndani, na licha ya kwamba katika kipindi fulani katika historia yake imekuwa ni mikubwa sana mpaka ikitishia usalama wake na uwepo wake, lakini wameweza kusonga mbele. Na sisi ACT tumewahi kukumbwa na migogoro ya ndani, lakini jambo ambalo naweza kusema kwamba tumejitahidi sana ni kuhakikisha kwamba migogoro inayotokea haikibomoi chama chetu. Tunaweza kuyashughulikia mambo yetu ndani, tukayamaliza ndani na yakaisha na kukiacha chama salama. Na tumeweza kufanya nini? La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapunguza uhasama na chuki. Mathalan, Mtu yoyote akiamua kwamba amekichoka chama kwa sababu zake, iwe sababu za msingi ama sababu zisizo za msingi, kuna faida gani kuendelea kumng'ang'ania, kumshutumu na kupambana naye? Unapata faida gani? Kwa hiyo sisi ACT tumekuwa tukiongozwa na kanuni ya kwamba kama unahisi kwamba umekichoka chama na unataka kuenda chama kingine, off you go. Tunakutakia kila la heri. Na waandishi mmekuwa mkituhoji sana, ameondoka Mama Mghwira, maiki zinakuwa nyingi, ameondoka huyo alikuwa ni mgombea wa urais, mnasemaje? Lugha yetu ni moja tu, tunamtakia kila la heri. Aliondoka mshauri mkuu wa chama Profesa Kitila, mkatuhoji, lugha yetu ilikuwa tunamtakia kila la heri. Hivi karibuni aliondoka aliyekuwa mgombea urais wa chama chetu ndugu Bernard Camillus Membe, tukahojiwa kweli kweli, na mpaka leo msimamo wetu unabaki ule ule kwamba Membe ameondoka, tunamtakia kila la heri. Na wako wanaojiunga na chama chetu, wengine wanaenda vyama vingine. Kwa hiyo hili sisi tunadhani linatusaidia sana. Na jingine ni kuimarisha haki ndani ya chama. Ukiimarisha sana haki, wazi na maelewano na kuendesha chama kwa kufuata taratibu na katiba, ile migogoro inakuwa inapungua. Haiwezi kuisha kwa sababu migogoro ina makundi mawili. Iko ambayo watu wanapishana kwa sababu genuine za msingi na inatokana na misingi fulani ambayo inawatofautisha ya kiitikadi, kifikra. Hiyo ni sawa kwa sababu mkirejea historia, kule Zanzibar vyama vikubwa vilikuwa viwili, moja ASP, nyingine Zanzibar Nationalist Party au ikiitwa Hizbu. Lakini ndani ya Hizbu ZNP mgogoro umetokea. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama kile Abdelrahman Babu anahama, anaenda kuanzisha chama chake, anakiita Umma Party. Hapa Tanganyika vuguvugu la kisiasa linaanza. Mwalimu Nyerere alikuwa pamoja na kina Mtemvu, chama kimoja cha TANU, wamepishana msimamo juu ya kula tatu na zoezi la Africanization, kuwapa madaraka watu weusi. Nyerere akiamini kwamba Waafrika sio lazima wawe weusi, hata kama Wahindi, hata kama nani, wazungu ili mradi wana mapenzi na Tanganyika. Mpishano wa kifikra. Mtemvu kaanza kuanzisha chama chake, chama gani? ANC. Na imekuwa hivyo mpaka tulivyoanzisha tena mageuzi baada ya kuwa yamesimamishwa. Hakuna dhambi kupishana kwa principle, lakini kupishana kwa maslahi, kwamba wewe unataka kugombea uwenyekiti umeshindwa kihalali, alafu unatafuta kuzua jambo ionekane umekandamizwa, basi off you go. Naam.
Kutoka Discount Center Mwenge ndipo ambapo tunafanya mazungumzo yetu, sehemu ambayo unaweza kupata furniture zote ikiwemo makochi, meza, mapazia, vitanda, hata magodoro pia yanapatikana katika duka la Discount Center tawi la Mwenge. Lakini Discount Center wanayo matawi mengine Arusha, Mwanza, Mbeya na hapa Dar es Salaam katika maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza kuwatembelea pia katika mitandao yao ya kijamii kupitia @DiscountCenterTZ. Unaweza ukawatembelea uweze kujionea bidhaa mbalimbali ambazo wanazo, na bei zao ni nafuu sana kwa sababu kuna punguzo kubwa katika kipindi hiki ukitembelea katika maduka yao. Shukrani pia kwa Iman_Casual ambaye anatuvalisha mimi na Bwana Zungu, lakini pia tutapata nafasi ya kumpitisha ndugu Ado Shaibu apate pale kaunda suti ya purple, kwa sababu anasema the future is purple, alafu akae vizuri katika vikao vyake akiwa meza kuu anaongoza vikao, basi anakuwa anang'aa kupitia suti za Iman_Casual.
Naam. Apiga papo. Ewa. Ndio.
Mapumziko mafupi ya Msumari wa Moto. Tukirudi tazungumza na Ado Shaibu kuhusiana na okota okota ya vyama vya upinzani vina okota okota wanasiasa waliotemwa kutoka CCM na sehemu zingine, alafu wanawapa umuhimu na nafasi za juu sana kwao, mpaka watu wanashtuka, huyu mtu kaingia juzi tu, leo ndo amemweka juu namna hiyo.
Imekuwaje?
Tutakuja kuzungumza kuhusu hilo.
Huu ni msumari wa moto. Huu ni msumari wa moto.
Bado tupo na Ado Shaibu kwenye Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV na mazungumzo yetu yana dakika za kutosha bado Bwana Zungu.
Naam.
Tukimaliza hapa na Bwana Ado, nadhani mambo mengine yataendelea, lakini swala kubwa Ado ambalo tulikuwa tumekudokeza, vyama vya upinzani vinaonekana vina uhaba wa viongozi, kwa sababu viongozi wake wengi ni kama ni viongozi ambao wa kuwazima ama wa kukopa ama wa kuwapata baada ya kutemwa kutoka kwenye chama tawala, ikiwemo ACT Wazalendo. Mwaka 2020 mgombea wenu wa urais Bernard Membe ni mgombea ambaye alijiunga na nyie muda mfupi kabla ya uchaguzi akiwa anatoka Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kufukuzwa. Lakini hata 2015 ACT Wazalendo kilikuwa chama cha upinzani kilichosimamisha wagombea ubunge wengi kuliko vyama vingine vyote vya upinzani ukiacha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu vyama vingine viligawana sehemu za kusimamisha, lakini ACT nyie mlitandika mkeka wa nchi nzima, wagombea wenu wengi wakiwa ni wale ambao wametemwa kwenye mchakato wa kura za maoni za CCM, ndio mkawapa nafasi, na wengine walitemwa kutoka Chadema na CUF na kwingineko. Staili hii ya kutoa nafasi sensitive kama za kuomba uwakilishi wa wananchi, alafu mnawapa dhamana watu ambao bado hawaelewi falsafa ya chama chenu, hawajakaa na nyinyi, wana wiki 2, 3, 4 kabla ya uchaguzi, inathibitisha hiki kinachosemwa kwamba ni uhaba wa viongozi kwenye upinzani.
Asante. Kwanza siasa ya vyama ina kanuni zake, na kwa siasa tulizonazo sisi sasa ni siasa za uwakilishi, kwa maana ya kwamba kipimo chako cha mafanikio ni pamoja na kufanikiwa kwenye serikali za mitaa, madiwani na wabunge. Kwa hiyo lazima uende na kanuni za kutafuta ushindi katika uchaguzi. Na kwa kweli sio mara zote pale ambapo watu kutoka vyama vingine wamekuwa wakipewa nafasi katika chama chetu za uwakilishi imekuwa ni disappointment. Yako pia mazingira na mifano ya wagombea hasa wa udiwani ambao tumewapa nafasi, walidhulumiwa katika vyama vyao na wameshinda, na ni sehemu ya wawakilishi wa ACT Wazalendo katika kata mbalimbali. Kwa hiyo lazima tufahamu yako maeneo wako watu ndio chaguo la wananchi katika maeneo hayo, na wanakuwa wamekatwa katika Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vingine. Kwa kweli tutakuwa tunafanya dhambi iwapo tutatengeneza kanuni ya kwamba watu hawa ambao ndio wanaopendwa na wananchi katika maeneo yao tuwanyime wananchi uwakilishi wakati tunajua huyu ndio anayekubalika. Lakini nakubaliana na wewe kwamba kwenye baadhi ya maeneo nyeti wapinzani tunapaswa kutafakari tena, na hakuna safari isiyo na mafunzo. Hakuna sifa mbaya katika uongozi kama kutokubali kukosolewa na kutokubali kujirekebisha. Katika eneo ambalo wapinzani, hili sio swala la ACT au swala la Chadema, wapinzani tunapaswa kulitazama kwa umakini ni jinsi tulivyokwenda 2015 kwa Edward Ngoyai Lowassa na 2020 kwa Bernard Camillus Membe. Kwa kweli jambo hili alipaswi kujirudia tena kwa nafasi nyeti kama ya mgombea urais, wapinzani mkawa kana kwamba hamna watu wenu mlioandaa kwa muda mrefu wakabeba dhamana ya kuwakilisha vyama katika nafasi nyeti kama hii. Sisi ACT Wazalendo tumelichukulia jambo hilo kwa uzito mkubwa sana, na katika mikakati yetu ni kujiandaa mapema katika zile nafasi zinazobeba taswira pana ya chama chetu, kuhakikisha kwamba wanaobeba dhamana hiyo ni wazalendo. Manake sisi wanaita makada, sisi kwetu wanaitwa wazalendo waliopikwa kwa muda mrefu na wenye sifa za kuweza kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo ninawahakikishia 2025 sisi hesabu zake tunazianza sasa juu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar, na kwa kweli hata katika majimbo. Na kwa mfano siasa za majimbo na madiwani, dawa ni ndogo tu, mkazo kwa vijana. Ukitazama chama chetu hivi sasa utaona jitihada kubwa tunazochukua kugroom, kulea vijana wengi zaidi na kuwajengea ujasiri wa kwamba wao wanaweza kuwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wabunge. Hiyo ndio dawa. Hakuna chama kitafanikiwa kiwa bila kulea vijana wake.
Naam.
Kwa kilichotokea 2020 cha ndugu Bernard Membe kujiunga na ACT Wazalendo na baadaye kupitishwa kama mgombea, kisha akafanya mikutano kama mitatu ya mwanzo ya kampeni, alafu akapotea kwa muda mrefu sana, na baadaye tukamwona amerudi kutoka nje ya nchi, yuko airport amezungumza kwamba amerudi, mambo ni mazuri.
Naam. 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 Naam.
Alafu baadaye ACT mnasema mgombea akajitoa na Membe anasema bado ni mgombea. Ni nini hasa kilitokea ndani ambacho ACT mnasema mgombea akajitoa, mgombea anasema anatakiwa kuendelea?
Kwanza yako makubaliano ambayo ni jambo zuri baina ya Membe na ACT Wazalendo ya kuheshimiana. Kwa hiyo hujawahi kumuona Membe eneo lolote akifungua kinywa kukisema chama hiki kwa ubaya, ameondoka vizuri. Na sisi tumeshawahi kuweka commitment kwamba tutajishughulisha kuzungumza mambo mengi ambayo yalitokea ndani baina yetu na Bernard Membe. Kubwa zaidi ninaloweza kulisema ambalo halitoathiri makubaliano hayo ni kwamba kwanza kulikuwa na mazungumzo, na hii haijasemwa sana, baina ya Chadema na ACT Wazalendo ya faragha ya kuangalia namna gani tunaweza kushirikiana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tumekutana mara nyingi kuzungumza, na kwa bahati mbaya mazungumzo yale yalifanywa kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo hayakufika pahala pa kuzaa matunda, na kwa hasara sasa Chadema wakawa na wagombea wao kwa maana ya mgombea urais na mgombea mwenza kwa upande wa Jamhuri, na hivyo hivyo kwa Zanzibar, na sisi tukawa na wagombea wetu. Mbeleni, baada ya kufanya tafakuri ya kina, na kwa bahati mbaya tayari wagombea walikuwa wamekwisha mchukua fomu na kuzirejesha na kuteuliwa, tukafikia makubaliano na Chadema kwamba sisi tumuunge mkono mgombea wa urais wa Chadema ndugu Tundu Lissu, na tulitamka hivi hadharani, na Chadema pia wakatamka kumuunga mkono ndugu Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Na ndugu Tundu Lissu alikwenda Zanzibar kumpigia kampeni Maalim, na Maalim alisafiri kwenda Kilimanjaro kumpigia kampeni Tundu Lissu. Sasa huo ulikuwa ni msimamo wa baadaye wa chama. Bernard Membe ni kweli alisema kwa umma kwamba yeye haafiki kujitoa, na alitoa hoja ya kisheria kwamba tayari nitakuwa kwenye karatasi za kupigia kura kwa sababu muda wa kujitoa umeisha. Lakini muhimu ni kwamba wanachama wanasikiliza viongozi wao. Viongozi tulitoa tamko kwamba tunakwenda na Lissu, na Chadema walisema wanakwenda na Maalim Seif. Kwetu sisi hiyo ilikuwa inatosha. Na haya nayo ni mafunzo baadaye mnavyotaka kama kushirikiana, ni vizuri mashirikiano yaanze mapema na yawe ya dhati ili kuhakikisha mpatwi na kadhia kama ile ambayo tukuta kwenye uchaguzi mkuu.
Kwa haya ambayo umeyazungumza Ado, unataka kutuaminisha kwamba ni kweli baadhi ya vigogo huwa wanatumia vyama vya upinzani kujinufaisha kisiasa, hususan kule ambapo wanapotoka wanapoonekana si lolote ama kunakokuwa kuna migogoro, ni kama kichaka cha kujifichia kwa wakati fulani, afu baadaye wanarudi walipotoka.
Naam. Sidhani mimi uchambuzi wangu kama mchambuzi,
Historia ionyesha hivyo, Lowassa, Membe.
mimi ninavyodhani ni kwamba mwanasiasa yoyote ana malengo, na nadhani wanakuja katika vyama vya upinzani ili kutimiza malengo yao ya kisiasa. Lakini swali muhimu ambalo tunapaswa kujiuliza, watu wanapaswa kujiunga na chama kwa mapenzi. Yaani mtu ambaye anaweza kudumu katika chama ni yule ambaye anajiunga kwa mapenzi, kwamba amesikiliza sera, fikra, falsafa za ACT na amezipenda, na kwa hiyo anaamua kujiunga ACT. Uzoefu unaonesha watu wanaojiunga kutokana na hasira ama kujeruhiwa katika Chama cha Mapinduzi bado wanakuwa hawajakuwekea garantii hakika ya kwamba pale hasira zao zitapopungua hawatokukumbuka nyumbani. Maana ndio lugha ametumia Membe kwamba niliwamisi sana nyumbani. Sasa imagine kwamba bado ni nyumbani. Kwa hiyo ni muhimu tuweke mkazo kujipambanua kiitikadi, kisera, kifikra, ili tuvutie watu wengi zaidi ambao wanavutiwa sio kwa ajili ya kutekeleza malengo yao ya kisiasa wakijeruhiwa, hapana. Wawe wengi ambao wanakuja kwa sababu wameziona sera za ACT na wamezipenda. Naam.
Kwa hiyo 2025 tusitegemee kigogo kutoka CCM Kujiunga na chama cha ACT alafu akapewa nafasi ya kugombea urais? Maana kuna vuguvugu linaweza litokee, tushangae kigogo mmoja pap anaomba nafasi. Kwa hiyo na hii tunaitunza hii kuelekea 2025. Tusilitegemee hilo kwa haya ambayo unayozungumza,
Nafahamu kwamba huu ndugu Zungu ni msumari wa moto unakuja kwangu. Huu ni msimamo wangu binafsi.
si wa chama.
Hatujakaa katika chama na kuchora mstari, lakini naamini na nitawashawishi wenzangu ili tukubaliane kwamba kwa nafasi nyeti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, basi ACT iandae mgombea wake ambaye anatokana na historia ya chama hiko, anakifahamu na anafanania kubeba maono. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ACT ametujalia. Hata mimi nilivyoteuliwa kuwa katibu mkuu, watu walikuwa wameshangaa kwa sababu ACT inao watu wamewahi kushika nafasi za makamu wa kwanza wa rais, watu wamewahi kushika nafasi za waziri mkuu kiongozi, waziri kiongozi, mawaziri, maprofesa, madaktari wa siasa. Tuna hiyo advantage ya kuwa na wanasiasa wenye uzoefu. Na hata ukitazama rekodi za Zanzibar, hata Rais Mwinyi mwenyewe anavyozunguka sasa kukagua miradi, zile kongole anatoa, utaona ACT Wazalendo ina talent ya aina gani kwa watu ambao inao. Kwa mimi naamini hata huku bara tunao watu wenye sifa za kwenda kusimama na kubeba matumaini ya Watanzania 2025. Naam.
Na kwenye hilo Ado, mimi nataka nipate picha kidogo. Kuna watu ambao wanaamini CCM ni lidubwasha likubwa sana ambalo huwezi kuliondoa madarakani ukiwa una vyama vya upinzani vilivyogawanyika gawanyika mpaka viunganishe nguvu.
Naam. Naam.
Lakini hapo hapo ni vigumu kwa hivi vyama vya upinzani kuunganisha nguvu vyote, kwa sababu unakuta vipo 17, 18 vikiunganisha nguvu kama 2015 nafikiri vilikuwa vyama viwili ACT na Chadema ndo vimeunganisha nguvu, vingine vinapambana kivyake.
Naam.
Katika mazingira hayo, picha inayokuja ni kama ni vigumu kuiondoa CCM madarakani mpaka vyama vya upinzani viungane, na kwa sababu ni vigumu vyama vya upinzani kuungana, itabaki kuwa ndoto kuiondoa CCM madarakani. Wewe hili unalionaje?
CCM inatoka. CCM nyepesi sana. Inatoka.
CCM
Inatoka lini?
CCM inatoka nyepesi.
Kwa mbinu gani?
CCM inatoka nyepesi sana.
hivi hivi kwa chama kimoja kimoja cha upinzani kuikabili.
CCM inatoka madarakani. Kwa sababu msingi wa chama kutotoka madarakani ni Watanzania, wananchi kukishiba, kukipenda, kikawa mioyoni mwao. Sasa hiki chama hiki watu wamekipenda kweli kweli. Lakini ukitazama nguvu ya CCM na huo udubwana unaosema ni kwamba msingi wake ni dola. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ambayo sisi mwenyewe wameyasema hadharani. Dr. Bashiru Ali Kakulwa ambaye ni ndugu yangu na tumewahi kupata malezi ya pamoja mikononi mwa walimu wetu akina Profesa Shivji Lwaitama na kadhalika, amewahi kunukuriwa akisema kwamba CCM haiwezi kutumia, ikaacha kutumia advantage iliyonayo kuwa ndio imeshikilia dola, isitumie kubaki madarakani. Na hata Rais Kikwete aliwahi kuwepo kwenye rekodi kwamba CCM isitegemee polisi na kadhalika. Ipo kwenye rekodi kabisa video. Na hivi karibuni mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza Anton Diaro alinukuliwa. Kwa hiyo sio jambo la siri, ni jambo la kawaida kwamba CCM imejitengeneza kama ni chama dola. Kwa hiyo huo ndo msingi wa nguvu zake. Sasa huo sio msingi madhubuti. Huo ni msingi ambao kwa kweli sisi tukiweza kufanikiwa kuongeza jitihada zetu, watu wakakishiba chama na wakaona mafungamano ya dhati baina ya maisha yao ya kila siku, shida zao za kila siku na vyama vya upinzani kama mkombozi wao, CCM inaweza ikatoka. Ingawa nakubaliana na wewe kwamba umoja wa vyama vya upinzani ungeweza kuharakisha kazi ya kuitoa CCM madarakani. Tukiwa divided, tumegawanyika, tunakuwa na kazi kubwa zaidi ya kuiondosha CCM kuliko ambavyo tungeungana. Lakini sisi juu ya umoja wa vyama tumejifunza mafunzo mawili na yatatuongoza siku zote. La kwanza tumejifunza, jenga chama chako kiwe na turufu ya mazungumzo.
Kama mnaenda kushirikiana kuzungumza, lazima uende mezani ukiwa ndio chama chenye nguvu zaidi, ili ile nafasi yako na heshima yako iwepo. Ndio maana utaona mkazo wa ACT wa hivi sasa upo katika kujenga chama. Tunazunguka mijini, vijijini kujenga ngome za chama chetu. Tutapokuja kuzungumza mezani kwa nia ya dhati, tuwe sisi ndio chama chenye nguvu zaidi, ndio lengo.
Takuwa mafahali wawili mtakaje zizi moja.
Funzo la pili. Funzo la
Hapo kabla funzo la pili, samahani. Hapo hapo kwenye kujenga chama ili uwe na turufu, uwe chama chenye nguvu.
ndio.
Waswahili wasema mafahali wawili hawakai zizi moja. Huoni kwamba sawa ni sahihi kabisa kujenga chama, ila mtakutana na chama kingine cha upinzani chenye nguvu, bado yale yale ambayo anasema Chazi yatatokea, mtavutana, mtavutana, mwisho wa siku migogoro, maana kila mtu anajiona ana nguvu, anataka hapa, anataka hapa.
Go to Kenya.
Huoni pia hili nalo ni tatizo?
Nenda Kenya, nenda Kenya. Yani ili Odinga ashinde na ili Ruto ashinde, inajulikana kabisa turufu ya kushinda ni nani nani. Kwa bahati mbaya wenzetu siasa zao kwa sehemu kubwa zimeathiriwa na siasa za kikanda na makabila, lakini inajulikana kwamba lazima umtafute Martha Karua aliko, Kalonzo Musyoka aliko, Musalia Mudavadi aliko na kadhalika. Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba huyu ana influence eneo fulani na ana ushawishi fulani. Kwa hiyo wala haitoleta mafahali mawili, italeta kuheshimiana. Nikitumia msemo wa mzee wetu mmoja ametangulia mbele yake, ngoja tuonyeshane makali, unamjua. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba mezani na wewe unakuja una kitu fulani, lakini ukiwa mnyonge mnyonge, yani mtu anakudhania labda wewe nguvu zako ziko hapa na pale, kule kuheshimiana kunapungua, na mtu anadhani anaweza kwenda peke yake, akiwa na wewe au asiwe na wewe ni optional. Funzo la kwanza muhimu kwa chama chochote kile, kujenga chama na kuhakikisha chama hiko kinakuwa ni chama kikubwa chenye kuheshimika. La pili, funzo la pili ni lazima kwa vyama vinavyokwenda mezani viheshimiane na viwe na nia ya dhati katika mazungumzo, kwa sababu licha ya mafanikio ambayo yalipatikana 2015 kwenye Ukawa na hata mazungumzo, manake 2020 hakukuwa na mashirikiano ambayo yalikuwa structured vizuri kama yanafanyika kwa nchi za wenzetu, ila isipokuwa angalau kulikuwa na matamshi ya kushirikiana. Tundu Lissu alikuja Tunduru kwangu akatamka kwamba ananiunga mkono mimi kwenye jukwaa, na mamlaka pale ilibidi zinikamate kuniweka ndani ili nisishare jukwaa moja na Lissu. Huko tunakokwenda, haya mafunzo tumeyapata 2015 na 2020, ni muhimu tuyazingatie ili tuwe na mashirikiano ambayo ni ya dhati na ambayo yatatunufaisha sote.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia vyama ambavyo miaka miwili iliyopita tu CCM, na maanisha ACT na Chadema mmetoka kushirikiana miaka miwili iliyopita kwenye uchaguzi kwa hayo matamshi, lakini kwenye mitandao ya kijamii tunaona matamshi mengine ambayo yanaashiria uwepo wa chuki baina ya viongozi wa ACT na Chadema. Tumekuwa tukishuhudia haya, Zitto Zuberi Kabwe anashambuliana vikali labda na ndugu John Mrema ambaye ni ofisa wa ngazi za juu pale Chadema, au unakuta Zitto Kabwe amevaana kweli kweli na Godbless Lema na anatamkwa maneno mazito mazito baina yao. Huu sio urafiki wa mashaka baina ya vyama vya upinzani ambao hauwezi kuwafikisha popote zaidi ya kuviziana tu ukifika wakati wa uchaguzi?
Asante, asante. Kwa hakika mahusiano baina ya Chadema na ACT Wazalendo ni ya kihistoria na yamekuwa yakiathiriwa na historia hiyo kwa muda mrefu sana. Baadhi ya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa mimi sikutarajia kwamba yangepaswa kuendelea, kwa sababu kwa wachambuzi wa mitafaruku ya kitaasisi na kijamii wanafahamu wakati mwingine muda ungeweza kuwa tiba ya baadhi ya mikwaruzano ambayo imekuwepo. Ninachokisema cha kihistoria ni kwamba ni ukweli kabisa kwamba kuasisiwa kwa ACT Wazalendo kulitokana na makundi fulani ya watu ambao hawakuridhika na mwenendo wa mambo katika vyama mbalimbali. ACT Ni kama jukwaa la watu waliochoka kwenye vyama vingine, wanatafuta jukwaa la kuendeleza mapambano. Ndio maana huwa sisi tunajiita mbadala wa uhakika. Kwa maana ya kwamba yule ambaye ana chama fulani na ameona iko chama kinamchosha, basi akione ACT Wazalendo kama ndio chama kimbilio. Na kwa wasio na vyama ambao mfumo wa siasa umewachosha, waone kama ACT ndio jukwaa la kukimbilia na kufanya siasa. Sasa moja ya makundi, moja ya kundi kubwa ndani ya ACT Wazalendo ni lile ambalo alikuridhishwa na mwenendo wa mambo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hasa masuala ya demokrasia ndani ya chama na mnyukano wa kimadaraka, upande mmoja ndugu Zitto na upande mwingine mwenyekiti wa sasa ambaye mimi ninamheshimu sana kama mmoja wa wanamikakati wazuri wa kisiasa, ndugu yetu Freeman Mbowe. Lakini hii ni historia sahihi. Kwa hiyo wakahama watu wakaenda kuanzisha chama cha ACT Wazalendo, muda huo ilikuwa inaitwa ACT Tanzania. Na hili sio kundi pekee, na mengine yametoka vyama vingine. Kwa mfano sasa, moja ya kundi kubwa ni lile ambalo halikuridhika na mambo ndani ya chama cha wananchi CUF, ila kwa sababu swali letu ni Chadema. Sasa huu wasama huu wa kwamba ninyi mmetoka Chadema mnaenda kuanzisha chama, wako wengine pengine wana matamanio kwamba ile ndoto isitimie, kwamba watu wanaweza kutoka labda Chadema wakaenda kuanzisha chama, alafu iko chama kikakua kikawa moja ya vyama vikubwa hapa Tanzania.
Huu ni msumari wa moto.